Ambao unauongelea? Mbona shingo yangu haina kitu?
Hili sasa ni balaa kinachokwenda kutokea hapo, manake mamake na Karobo atamchapa sana Karobo, lakini wakati huo huo atakuwa naye akichapwa na mtu ambaye hamuoni, kitu ambacho kitampa maswali mengi sana, hasa akikumbuka kile kipindi ambacho wakati alipotaka kumvua ile cheni aliweza kuitwa na mtu ambaye alikuwa hamuoni, lakini mwisho wa siku akakimbia. Sasa leo anakwenda kumchapa Karobo viboko, lakini mwisho wa siku na yeye anachapwa na mtu ambaye hamuoni, kitu ambacho kitakuwa ni hatari zaidi, hasa kwenye kuhakikisha huyu mama anakomeshwa kabisa. Huenda ukawa ni miongoni mwa watu ambao humpendi kabisa, unachukia namna anavyoigiza, kwa sababu analazimisha vitu ambavyo ni vigumu sana. Yaani mtu hana kosa lakini anamchapa. Karobo hana kosa lolote, kwa sababu aliyetakiwa aweze kumloga alikuwa ni babake na Karobo, na babake na Karobo dawa zimegoma ni kufanya kazi. Kwa hivyo mzigo wote ameweza kutupiwa huyu mtoto, na bahati nzuri tayari ameshakwisha kupewa cheni ya kuweza kumlinda, kitu ambacho ni kizuri kabisa. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunazungumzia uchambuzi kwa kina, na hapa nitakufahamisha ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri hasa katika hatua hii ambayo ni nzuri sana, hasa tukielekea katika hatua zile nzuri nzuri. Kumbuka movie hii inakwenda katika hatua ambayo yani inamaanisha inakwenda kutamatika, yani inakwenda kuisha. Kwa hivyo tupo katika hatua ambazo ni tamtam. Sasa nitakufahamisha vitu vingi sana. Cha msingi ni kwamba hakikisha unabonyeza neno subscribe kusudi niweze kukufahamisha na kukujuza vitu vingi sana ambavyo ulikuwa huvifahamu. Hii ni Bongo Movie Network, karibu moja kwa moja na mimi ni Mr. Bongo Movie Network. Hapa huwa nakujuza vitu vyote na matukio yote ambayo yanayokwenda kujiri katika hatua hii, lakini pia huwa ninahitaji sana uweze kudondosha maoni yako kwa upande wako. Ni swala gani au ni kipi ambacho unachokiona kwa upande wako hapo kwamba huyu Sonia kwa kitu anachokifanya, je, kitamsaidia kwa namna moja au nyingine? Kwa sasa hivi amefeli kwa sababu tayari Kirobo amerudishiwa Kisoda amerudishiwa nguvu. Sasa hivi ana nguvu nyingi sana ambazo anazitumia. Kama hapo atamchapa viboko sana, chapa chapa viboko. Mambo ni moto kweli kweli. Basi nikualike moja kwa moja, na kama ni miongoni kama nilivyokujuza, kama hujabonyeza neno subscribe, bonyeza neno subscribe alafu kisha tuweze kuendelea. Sasa hapa tumeweza kuona moja kwa moja mwanzoni kabisa namna gani ilivyokuwa kwamba katika ile scene iliyopita, katika episode iliyopita, sasa hapa tumeiendeleza wakati ule ambapo Kisoda alikuja kumsaidia kuweza kupata mtoto. Sasa ile ilikuwa ni ndoto, na hii imejili baada ya maoni ya watu wengi sana kuweza kulalamika kwamba hii imekaaje kaje, kwamba inakuwaje kuwaje, mtoto anakuja namna hiyo kirahisi sana. Kumbuka mtoto lazima aweze kuchukua miezi 9, na wao walitaka, watu wengi sana kwenye comment walitaka ichezwe kama uhalisia, yani kuwepo na uhalisia fulani hivi ambao upo, yani isiwe kwamba kirahisi rahisi tu kwamba tayari mtoto from nowhere, inakuwa ni ngumu sana kujengeka pichani mwa watu. Kwa hivyo moja kwa moja ikabidi idea iweze kusukwa na kubadilisha upya ionekane ni ndoto. Kwa hivyo hapo ndivyo ilivyo, lakini pia mambo yalikuwa ni moto kweli kweli. Sasa ndoto hiyo inakwenda kutimia hivi karibuni mara tu baada ya huyo huyo ambaye ni Kisoda kuja kuweza kutoa msaada, hasa kuweza kuhakikisha anamsaidia anaanza kupona salama na kuweza kuwa vizuri kweli kweli. Lakini kwa sasa hivi issue iliyopo kwa sasa hivi, kazi kubwa ya Kisoda ni kuweza kumtia adabu mama Karobo, yani Sonia, aweze kupata adabu yake. Ni hatari bana. Sasa katika simu nyingine ambayo tuliweza kuwaona ni wakati ambapo huyu ambaye ni Joan alikuwa na yeye aliambiwa kwamba Karobo ameelekea kule kwa mama Karobo. Sasa kuna namna ambavyo inabidi unoti kwa pale kwamba Joan akasema kwamba yule Sonia, kwamba kule kwa Sonia, akamtaja jina lake. Hii ikimaanisha kwamba itakiwa aweze kumuita labda mama Karobo na nini. Hii ni picha ambayo kidogo inaita picha tofauti zaidi. Sasa tumeweza kuona pia Mustafa wakiwa na ndugu yake na rafiki yake Kamu, kaka yake amekuja yule mganga na amedondoka chini, hali yake ni mbaya. Hali yake ni mbaya, lakini atapona tu kwa sababu Karobo, kwa sababu Kisoda aliahidi kuweza kuwaletea kaka yao akiwa mzima. Kwa hivyo atapona japo hali yake ndio hivyo amekuja, na hii ikiwa inamaanisha kwamba ni funzo kumuonyesha wazi kwamba uwezo wake bado ni mdogo sana. Hana uwezo mkubwa wa kuweza kupambana na mtu kama Kisoda. Hii Amejifunza kitu kikubwa sana. Cha kwanza, kutokudharau kwamba ni mtoto mdogo, kwamba ataweza kumtupa kwenye chupa, kitu ambacho kuanzia sasa hivi hatarudia tena. Lakini pia sasa tumeweza kuona Lemi ameweza kurejea nyumbani. Sasa kuna issue moja hapo tumeweza kujuzwa ni kwamba Jisani na wameenda Iringa na wale mapacha. Sasa ni kwamba hapo kuna kitu ambacho hakipo sawa. Mmoja kati ya wale basi kuna mmoja ambaye anataka kuweza kujiondoa. Kwa hivyo kutokana na hili basi inabidi sini ziweze kutengenezwa hivi. Kumbuka ni kwamba movie hii inakwenda kutamatika, lakini pia muda huo ni muda mrefu sana tujaona Fashion na Nasra kutokana na majukumu wamekuwa hawaonekani, lakini muda si mrefu wataonekana na mambo yatakuwa ni moto kweli kweli. Lakini pia Kizibo na yeye hajapata nafasi ya kuweza kuonekana. Sasa katika sini ambayo ni ndefu sana ilikuwa ni ya Mama Karobo ambaye alikuwa anamchapa huyu mtoto na kumwambia kwamba ataje iko wapi, iko wapi, cheni iko wapi, yani ile cheni ambayo alivaa alipewa na nani. Sasa kitu ambacho ufahamu ni kwamba hii cheni yeye anaiona, lakini Karobo kwa sasa hivi haioni. Kwa sasa hivi Karobo haioni, lakini huyu Mama Karobo yeye anaiona kwa sasa hivi. Kwa hivyo Karobo hana makosa kabisa, sio kwamba anaigiza. Sasa kitu ambacho kinamfanya Mama Karobo yeye aone kama anaigiza tu, huyu anaigiza. Kwa hivyo moja kwa moja hii inakwenda kuleta picha tofauti kabisa ambayo itasababisha aweze kumchapa viboko kwa sababu huyu ni mtoto wake. Hali hiyo ambayo itampelekea huyu ambaye ni Kisoda aweze na yeye kuweza kumchapa viboko, kitu ambacho kitasababisha huyu Mama Karobo akili ziweze kumkaa na akimbie. Lakini pia kwa upande wa huyu Kisoda, kwa upande wa Karobo atashangaa sana kuweza kuona tukio hilo. Ama hakika mambo ni moto kweli kweli. Kwa sasa yani naweza nikasema kwamba ni viboko tu. Yani huku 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 mambo ni hatari. Basi naomba uweze kudondosha maoni yako hapo chini. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa miongoni mwa watu ambao unafuatilia vyema kabisa tamthilia hii, hasa kwa kuungana na sisi kwa kubonyeza neno subscribe, hii ikiwa ni moja kati ya ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, lakini pia kama unatamani pia mambo yaweze kuwa shwari shwari kabisa, basi nikusihi hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha tukutane muda na saa mwingine. Asante kwa kuweza kuwa na mimi. Niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Hatimaye Mdoli amepata mtoto kwa msaada wa Kisoda. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinampa mawazo sana na kuweza kuwaza kwamba itakuwaje, na hata amefika hatua na kuona na kuwaza kwamba anahisi kama anadharaulika na Sonia kwa sababu Eiza hawana mtoto yeye pamoja na baba Karobo. Ndio maana Eiza anaona kwamba Sonia huwa anakuja mara nyingi sana kuja kuangalia hapo au kumwangalia Karobo kwa sababu yeye hana mtoto, na ndio maana amekuwa akimdharau. Lakini kwa sasa mambo ni shwari kabisa. Kisoda baada ya kurejeshewa nguvu zake, basi mambo yanakwenda kuwa sawa.
Kama alivyoambia wakina Mustafa pamoja na Kam kwamba Kisoda kaja na nguvu mpya, ambapo kwa sasa kila mwenye haki yake ataipata. Hapa anahakikisha kila mtu ananyoka na yeye, hasa kwa upande wa sehemu nyingi kwelikweli, atakuja kusaidia watu wengi kwelikweli. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Basi nikualike na nikusihi kabisa, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia sana, kama tulikuwa na wewe mwanzo hadi hivi sasa, basi nikwambie tu kwamba tuko ukingoni mwa tamthilia hii. Ndio maana kama unavyoona sasa hivi mambo ni shwari kabisa, kila kitu kinaenda sawa kabisa, hakuna matatizo yoyote. Kisoda anafanya kila jambo linakuwa jepesi. Kwa hivyo huu ndio mwisho wa tamthilia hii, tunaelekea ukingoni namna hii hapa. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia interview mbalimbali ambazo amekuwa akizifanya Baba Karobo, amekuwa akieleza wazi, na hiyo ni ya ukweli kabisa kwamba hadi hivi sasa ameshakwisha kuandika episode kama 50 hivi za tamthilia mpya, kama alivyoahidi kwamba mwaka huu anakuja na kitu kipya kabisa, tamthilia mpya kabisa, ambayo tamthilia hiyo amejipanga kidogo itakuwa ni ya gharama sana, itakuwa ni ya kitofauti kabisa, kuleta mapinduzi makubwa sana katika upande wa tamthilia hizi, kutokana na namna jinsi ambavyo kwa sasa wengi wanatumia gharama kubwa sana, na kitu gharama unayoweka basi wanajikuta wakivuna matokeo makubwa, wakivuna mapato makubwa sana, hasa wakipata views milioni kwa episode moja, wakipata views 800,000, laki ngapi, kutokana na ubunifu pamoja na gharama kubwa ambao wanatumia. Kwa hivyo kwa sasa ameahidi kwamba anakuja na tamthilia mpya kabisa ambayo inakwenda kuruka. Sasa je, kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia mwanzo hadi sasa hivi wa tamthilia hii, je, unatamani tamthilia hii ishie episode ya ngapi? Unataka nisome comment kwamba mnatamani episode hizi ziishie episode ya ngapi? Kumbuka tupo episode ya 93. Je, unatamani tamthilia hii ishie episode ya ngapi? Naomba udondoshe maoni yako hapo chini, lakini kumbuka hakikisha unabonyeza neno subscribe. Maoni haya tutapitia na kuweza kuyaona namna gani ambavyo watu wanatamani tamthilia hii iweze kuendelea. Kwa hivyo dondosha maoni yako kwamba unatamani tamthilia hii iweze kuishia episode ya ngapi, kwa sababu inabidi tuweze kuimaliza kije kitu kipya ambacho ni moto kabisa kwa wale wapenzi wa Baba Karobo, basi wanakubali na kuelewa jinsi gani ambavyo movie zake zimekuwa zina mvuto mzuri sana. Kama ni miongoni mwa watu ambao wametazama hii movie, basi bila shaka unaelewa. Basi kwa muda huu basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network sehemu pekee ambao huwa tunatazama uchambuzi kwa kina. Kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu kisha niweze kualika moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi kwa kina. Hapa tunaita deep review in movies, yani tutazama uchambuzi kwa kina. Lakini pia kitu kizuri ni kwamba nakuwa na kufahamisha juu ya yale matukio ambayo yanayokwenda kutokea. Tumeanza moja kwa moja, tumeweza kuona Sonia amekutana na Chamoto kabisa, amekimbizwa mbio mbio baada ya walivyotaka kumvua. Kwa hivyo hapa kuna kazi kweli kweli, kwa sababu hadi hapo kashafahamu kwamba kuna jambo ambalo haliko sawa. Hata kama alifanikisha kuweza kumloga huyu mtoto, lakini kwa sasa ana kinga, na kama hii cheni angevaa mapema basi isingedondoka pale, Baba Karobo asingedondosha, basi mambo yangekuwa fresh kabisa. Lakini kwa kweli dondoka, basi ndo hivyo, lakini hadi hapo hawezi kabisa. Sonia kwa sasa amepatikana na anakwenda kuonja cha moto, anakwenda kukipata kwa sasa hivi. Kumbuka yeye ni mwathirika pamoja na Lemi wana virusi vya ukimwi, kwa mujibu wa namna jinsi ilivyo, kutokana na mzee mzima mwenyewe Mr. Madevu alivyoamua kuwaangamiza, kuwanyoosha kabisa waweze kufa na kilo mbili. Sasa tunakuja katika issue nzima ya namna gani ambavyo Kam pamoja na rafiki yake walivyokutana pale, ni kwamba Kisoda amewaambia na kuahidi kwamba ndugu yao yupo salama na pesa zao atawarejeshea. Kikubwa wawe na subira, watulie tu, mambo yatakuwa fresh kabisa. Basi wamekimbia, lakini bila shaka wameelewa juu ya walichoambiwa, wameweza kukielewa na wanajua kabisa aliyewaambia ni nani, wanamjua kabisa kwa sababu ndiye ambaye aliyesababisha kila kitu. Sasa tunapokuja katika issue moja hivi ambayo sasa hapa tunamuona kwamba yupo Eugene pamoja na huyo ambaye ni Kizito, wanapita njiani, mwisho wa siku wanakutana na Lemi. Lemi bana anamsikiliza wewe, alikuwa ana time naye, lakini tuseme kama shetani ndo akatokea akamkumbusha kwamba muambukize basi hata na yeye ukimwi, aonje ukimwi sasa inakuwaje. Na hii ndivyo ilivyo kwamba sometime usilazimishe mapenzi, hasa kwa namna kama hii. Ukiona msichana mmeachana halafu aidha unataka kumlazimisha, sometimes unaweza kawa aidha na kuonea huruma na nini vitu kama hivyo, lakini mwisho wa siku ukijikuta unaweza kujikuta unaangamia kila hizi, kama hivi tunavyokwenda kuona.
Kwamba Jamwamba ataenda ajisifie sana kwa ujini. Baada ya kujisifia atamwambia kwamba Lemi kakubali na anamlipia miezi 3. Baada ya hapo itakuwa ni mwendo wa kulala tu kitandani. Mwisho wa siku wanajikuta wote wamekwisha. Sasa baadaye atamwambia kwamba bana, kwa yale ulionifanyia ile siku unitupa msituni, basi nimeamua nikuzawadie huo ugonjwa. Sasa hapo ndipo kitakuwa kimbembe hatari, balaa balaa. Hapo ndipo patakuwa patamu. Kikubwa endelea kufuatilia na uenjoy kabisa movie hii ambayo ipo vizuri. Lakini tupata nafasi ya kuweza kuona tukio la huzuni kabisa, rafiki yake na Patronize amefiwa na mama yake, kitu ambacho kimeumiza sana watu wengi sana, kimetia hisia kali sana na nzito, hasa ukijaribu kufikiria namna gani ambavyo alivyokuwa akilia, inaumiza sana. Lakini mambo ndio hivyo yanaelekea mwishoni mwishoni, kama nilivyokujuza hapo awali, kama umekuwa ukinifuatilia. Sasa anapokuja katika issue ya mwisho kabisa, katika moja ya sini ambayo hii sini sasa ukijaribu kuitazama, moja kati ya sini ambayo mara ya kwanza Baba Karobo pamoja na huyu mdoli wanaonekana wanaenjoy sana penzi, yani ile kwamba wanaenjoy kinoma noma. Ukweli katika in reality ni kwamba mdoli sio katika hivi sini ambazo katika hii episode na episode zilizopita tumeweza kuona jinsi gani alivyokuwa akimbusu na nini, lakini katika hii pia jinsi wanavyoigiza, wanaigiza reality kabisa, utafikiri ni mke na mume, lakini Baba Karobo ameshaoa na ana mtoto, na yule Juani tunamjua ni mtoto wake. Kwa hivyo moja kwa moja mke wake yupo. Endelea kufuatilia hapa Bongo Movie Network, nitakuja nikufahamisha. Lakini Baba Juani ameoa na ana mtoto, huyo sio mke wake halisi. Mke wake yeye kidogo haigizagi sana, lakini nitakuja nikuonyeshe. Sasa wanaonekana wanaenjoy sana penzi na mambo ni moto kweli kweli. Lakini sasa jambo zuri ni kwamba Kisoda katokea kuja kumwambia kwamba kwa sasa anampa mtoto. Basi katoto kameweza kutokea hapo. Au katoto ni kweli ni kwamba wanafanana na mdoli, mdomo nini wanafanana. Kuna namna gani fulani hivi ambao wamejaribu kuleta uhalisia ili kusudi mtoto aweze kuonekana hapo akifanana na mama yake. Sasa kumbuka Baba Karobo ameenda wapi? Ametoka kidogo. Anaporudi anamkuta mtoto. Na atakapomkuta mtoto, kitu kitakachomshangaza zaidi mdoli ni kwamba hatoshangaa na kuona kwamba wamezaa mtoto. Kwa hivyo mambo yataendelea kuwa moto. Mama Karobo ambaye ni Sonia atashangaa pia, mambo yatazidi kuwaka kweli kweli. Sasa kama nilivyokujuza challenge ya leo ambayo tunazungumzia ni kwamba tamthilia hii ukweli ni kwamba inakwenda kuisha kama Baba Juani alivyoahidi kwamba mwaka huu tunaleta tamthilia mpya. Kwa hivyo dondosha maoni yako hapo, tuambie kwamba unatamani tamthilia hii iishe episode ya ngapi? Dondosha maoni yako hapo chini, alafu kisha tukutane muda na wasaa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. Hatimaye mdoli amepata mtoto kwa msaada wa Kisoda. Moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinampa mawazo sana na kuweza kuwaza kwamba itakuwaje, na hata amefika hatua na kuona na kuwaza kwamba anahisi kama anadharaulika na Sonia kwa sababu aidha hawana mtoto yeye pamoja na Baba Karobo. Ndio maana aidha naona kwamba Sonia huwa anakuja mara nyingi sana kuja kuangalia hapo au kumwangalia Karobo kwa sababu yeye hana mtoto, na ndio maana amekuwa akimdharau. Lakini kwa sasa mambo ni shwari kabisa. Kisoda baada ya kurejeshewa nguvu zake, basi mambo yanakwenda kuwa sawa kama alivyoambia wakina Mustafa pamoja na Kam kwamba Kisoda kaja na nguvu mpya, ambapo kwa sasa kila mwenye haki yake ataipata. Hapa anahakikisha kila mtu ananyoka na yeye, hasa kwa upande wa sehemu nyingi kwelikweli atakuja kusaidia watu wengi kwelikweli. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Basi nikualike na nikusihi kabisa, hakikisha unaonyesha upendo wako kubonyeza neno subscribe, ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Lakini pia kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia sana, kama tulikuwa na wewe mwanzo hadi hivi sasa, basi nikwambie tu kwamba tuko ukingoni mwa tamthilia hii. Ndio maana kama unavyoona sasa hivi mambo ni shwari kabisa, kila kitu kinaenda sawa kabisa, hakuna matatizo yoyote. Kisoda anafanya kila jambo linakuwa jepesi. Kwa hivyo huu ndio mwisho wa tamthilia hii, tunaelekea ukingoni namna hii hapa. Kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia interview mbalimbali ambazo umekuwa akizifanya Baba Karobo, amekuwa akieleza wazi, na hiyo ni ya ukweli kabisa kwamba hadi hivi sasa ameshakwisha kuandika episode kama 50 hivi za tamthilia mpya, kama alivyoahidi kwamba mwaka huu anakuja na kitu kipya kabisa, tamthilia mpya kabisa, ambayo tamthilia hiyo amejipanga kidogo itakuwa ni ya gharama sana, itakuwa ni ya kitofauti kabisa, kuleta mapinduzi makubwa sana katika upande Wa tamthilia hizi kutokana na namna jinsi ambavyo kwa sasa wengi wanatumia gharama kubwa sana, na kitu gharama wanayoweka basi wanajikuta wakivuna matokeo makubwa, wakivuna mapato makubwa sana, hasa wakipata views milioni kwa episodi moja, wakipata views 800,000, laki ngapi, kutokana na ubunifu pamoja na gharama kubwa ambao wanatumia. Kwa hivyo kwa sasa ameahidi kwamba anakuja na tamthilia mpya kabisa ambayo inakwenda kuruka. Sasa je, kama ni miongoni mwa watu ambao wamefuatilia mwanzo hadi sasa hivi wa tamthilia hii, je, unatamani tamthilia hii ishie episode ya ngapi? Unataka nisome comment kwamba mnatamani episode hizi ziishie episode ya ngapi? Kumbuka tupo episode ya 93. Je, unatamani tamthilia hii ishie episode ya ngapi? Naomba udondoshe maoni yako hapo chini, lakini kumbuka hakikisha unabonyeza neno subscribe. Maoni haya.